Wewe na Mungu wako na vile ulivyotumika na matokeo ya utumishi. Haleluya, haleluya. Ana heri mtu yule asiyolala akiwaza namna gani nimzalie Bwana matunda. Anawaza namna gani na mimi mwaka unapokatika. Tunaposema ndani ya miaka 13 ya moto wa uso, nataka nimtumikie Mungu. Cha kwanza Mungu anachoangalia matokeo. Haleluya. Matokeo ya huduma yako. Wewe mwimbaji wa sifa na kuabudu, wewe mwalimu, wewe mwinjilisti, wewe mtu wa usafi nini, unaona mwili wako sana. Shuhudia sana. Moyo wako uwe vizuri. Moyo wako uwe safi. Hapa ninashuka na neno. Kila tawi lisilozaa nalikata naliondoa. Inamaanisha hata nikiwa shambani nikipanda miche yangu miti shambani mwangu, ikionekana nazaa miti miwili halafu mingine 9 au 8 au 7 haizai. Hata tukipanda mfano wa mapapai, tunasema hili papai hili halizai, tunaona limeleta makamba, hili papai dume. Tunasema hili papai halizai. Miaka inaenda, lenzake pembeni tulipanda pamoja linazaa, tunakula matunda, ili hapa lina makamba makamba, hata matunda halizai. Hili ni dume. Kitachofuata nini? Kitachofuata nini? Kanisa, unaelewa? Haleluya. Ndani ya wiki hii nani amemshuhudia mtu yote ameongelea kwa habari ya Yesu? Amemwambia no matter Muislamu au Mkristo. Amemsimulia habari za Mungu. Umeona? Mimi ilikuwa jana ndio safari ya mwisho. Mimi ninakwenda, shukuru Mungu sana, mzuri kweli kweli. Tunaondoa vitu katika nyumba za wenzetu mno. Sababisho mke wangu katika hatua kubwa kweli kweli. Kitu ambacho nakusihi mtu wa Mungu, wokovu ni wa kwako peke yako na Mungu wako. Amina. Pambana kweli kweli usiku na mchana. Pambana kweli kweli uzae. Maana shitaka sio dogo, kubwa. Kubwa sana. Akaleta mfano. Hebu tufungue Mathayo. Mathayo sura 13 mstari wa 3. Mpanzi anapokuwa anapanda mbegu kwenye shamba, lazima shamba liwe safi, lisiwe na magugu magugu hayajashambuliwa shambuliwa, lisiwe. Sorry, simama. Kama paona soma
Mathayo sura ya 13 mstari wa 3.
mstari wa 3.
Biblia inasema, akawaambia mambo mengi kwa mfano,
Twende. Inasema akawaambia mambo mengi kwa mfano.
akisema, tazama mpanzi akitoka kwenda kupanda.
Alisema, tazama mpanzi akitoka kwenda kupanda.
Hata alipokuwa akipanda,
Hata alipokuwa akipanda,
mbegu nyingine zilianguka karibu na njia.
tulia. Mbegu ya kwanza, mpanzi yupo kupanda mbegu shambani. Wapi? Mpanzi kwa kupanda wapi? Kanisa, mpanzi kwa kupanda wapi? Kwangu. Kanisa, tunaenda sawa?
Amen.
Hii ni Biblia tunaivaa sisi sasa.
Amen.
Hili neno tunalichukua sisi sasa. Simama wewe hapo. Hapo kwa shamba simama wewe. Amina.
Amen.
Achana na hilo shamba, simama wewe mpanzi, Roho Mtakatifu yupo. Sasa simama wewe. Mpanzi alipokwenda kupanda mbegu ya kwanza iliangukia wapi?
Njia.
Iliangukia njiani. Twende. Shuka, endelea mtu wa Mungu.
Ndege wakaja wakazila.
Ndege wakaja wakazila.
Nyingine zikaanguka penye miamba,
Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mzuri,
pasipokuwa na udongo mara zikaota
mara zikaota
kwa udongo kukosa,
kwa kukosa udongo mzuri,
na jua lilipozuka
na jua lilipozuka mwamba kwa kupata joto kali, mbegu zikaungua.
ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
Na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
Nyingine zikaanguka penye Miiba,
Nyingine zikaanguka penye miiba. Usilale mtu wa Mungu.
ile miiba ikamea ikazisonga.
Ile miiba ikamea ikazisonga hizi mbegu.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
zikajaa moja 100,
zikazaa moja 100, moja 60, moja 30.
moja 60, moja 30. Mwenye sikio na asikie.
Mwenye sikio na asikie. Tulia. Haleluya. Mpanzi anapanda mbegu. Angalia hali ambayo anazikuta mioyoni mwetu. Angalia hali. Angalia hali Roho Mtakatifu ambayo anazikuta. Mpanzi anasema anajaribu kupepesa katika mashamba, anakuta sehemu nyingine mbegu inakwenda ni kama imeangushwa barabarani, halafu ndege wanakuja wanaiokota ile mbegu. Halafu nyingine akitupa mbegu moja katika shamba fulani, anakuta mbona ile shamba lina miiba mikali, hii miiba imetokea wapi? Sasa nataka nikufafanulie vizuri. Wakati unasema shamba, na wakati unasema miiba, na wakati unasema mwamba, na wakati unasema udongo mzuri, kuna hali nne mbegu ilikuta, lakini kuna hali moja Mungu anaitaka, ila tatu ni shida. Anasema zilizoanguka njiani wakaja ndege wakazichukua. Ina maana yake utaiona hapa chini. Na zilizoanguka kwenye miiba, miiba ikaota ikaisonga ile. Siku zote hata kama ukapanda mmea wote kwenye machaka. Ndio maana cha kwanza tunasafisha shamba. Haleluya. Wewe kama sio mkulima, tambua ya kwamba huwezi ukapanda mmea wote katika shamba lisilosafishwa. Amina kanisa la Baba. Naongelea kwa habari umesikia vyote sana. Leo naongea kwa habari ya kuzaa. Zaa. Hiyo ndio deni. Mengine yapo deni zaa. Kama huzai unakuja kufanywa kama tawi ambalo halisilozaa. Bwana atalikata, analiweka pembeni. Kwa mantiki nyepesi, mtu asiyozaa inakuwa kama ni toashi. Yawezekana unakwenda kwa sababu mimi nilipokuja kugundua kitu kwamba Mungu anataka matunda kwangu, hataki, sio shida nimeokoka. Yaani angalii nimeokoka, haangalii natumika, haangalii mimi nimeokoka na nahubiria watu, anataka kuona matunda kwangu. Haangalii mama kwa sababu na mimi ni viongozi. Mungu anaangalia matunda. Amina mama, anaangalia matunda. Lazima katika sehemu yake mtu mmoja yeye atoe matunda, halafu yaonekane, ndipo aonekane ni hai katika Mungu. Haleluya. Nikiongea sana halafu sina katika mimi mti hakuna tunda ambalo linakuja linachumwa, mimi bado sijai, ni shida. Mti unapendeza, unanawiri vizuri, lakini kwangu mimi mtu hasogelei kupata hata tunda. Mimi sio mti hai, mimi nimekufa. Haleluya. Yaani ukiona miti imepandwa alafu mtu njia imeelekea tu kwenye mti fulani, miti mingine imekaa hapa, majani yameota mpaka juu, ndio useme huu mti hauzai, ndio maana hata njia haijaelekea kuusogelea. Haleluya. Stawi sana, shuhudia sana, na sio kushuhudia, bora ushuhudie upande na mbegu. Sasa kuna watu hata kushuhudia hawashuhudii. Yaani anakaa na Muislamu hata kumshirikisha habari za Yesu hata siku moja. Yaani hajawahi, kwanza anaogopa. Kwanza anafanya nini? Anaogopa. Anachoogopa ni vita. Nikichokoza hapa, sie nikamiminwa vitatu kwanza, afu sina hoja chali. Anakuja ananifurahisha sana. Mke wangu yuko dukani, mpaka Waislamu wanaomba Biblia. Vile ambavyo yeye yuko charming na watu wanamfuata mpaka kuomba Biblia. Nikamuuliza, muuliza ana shida nayo nini huyo? Asema anataka Biblia kuletea michezo. Anamfuata siku ya tatu, nikamwambia mlete nini niongee naye. Akachukua Biblia aliyopewa na baba yake akampelekea. Na huku yeye mwenyewe anapambana nao sana, anapambana nao. Na mwingine ameshuhudia kanisa hapa juzi kati, amekuja kaka mmoja hapa. Yule ni mmoja hapa anapambana nao yuko. Nimesema nitaanza mimi na mke wangu kwa mfano. Amina. Haleluya. Akawaita wanafunzi katika Mathayo 10 akasemaje? Mathayo 10, chapu vijana. Chapu vijana. Anawaita wanafunzi Yesu.
Mathayo 10 mstari wa kwanza inasema, akaita wanafunzi wake
Twende. Akawaita wanafunzi wake 12
Wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila.
Wawatoe pepo wachafu na kupoza wagonjwa wale na magonjwa yote ya kila namna. Weka mikono watu wapone. Haleluya.
Amen.
Wewe, haya amri ile ya Mungu iko wapi? Unaitumia kweli? Nilikuwa barabara ya Donge siku ya juzi, ilikuwa jana. Naenda Donge, ninafukua vyungu chini. Haleluya. Sio kwa Wakristo, kwa Waislamu. Nipo katika nyumba ya Muislamu. Tena Mwarabu. Waliofahamu barabara ya mchanga iliyobeba mchanga kupeleka Donge, ukifika pale mtaani imekata. Nipo kule mchana kweupe. Naongea kwa habari ya Yesu kwa sababu alifika nyumbani, nikaweka mkono, ameteseka, amechoka, ilibidi akubali apate mikono, weka mkono, baadaye akaniambia, nikamwambia wewe, naona naongozwa tu. Nyumbani kwangu nilimleta fundi, fundi ndo nani? Mganga. Alifanya nini? Amening'iza vitu nyumbani, vingine amefukia chini, vingine ameweka kwenye banda ya kuku. Yaani anarogwa hivi vinatoka pale, pesa nikiweka pesa inapotea. Nikiweka pesa tu sioni. Nikamwambia mtu wapi, tuko wapi kule? Alifikia mganga fundi wa, kumbe nilipo kilomita kama moja ndio alipo sasa yule fundi mganga. Nikasema nitakuja. Nakuja nyumbani kwako. Nije nikanyage kule. Yaani ametulia Mwarabu kama mwanamke yuko wazi, yani mimi niko wazi mchana kweupe. Fukua, fungua vya juu, kuna madini fulani vya kama ya nini. Fukua akatoa, nenda pale fungua akatoa, nyuma ya nyumba kuna kitu kilifukiwa kama kichungu, fukua. Hii ndio kazi uliyopewa na Baba. Haleluya. Haujapewa mbegu ulale. Inatakiwa matunda ndani yako ndio utakayoulizwa. Ukikaa na uokovu wako na Yesu wako utaonekana wewe unaye. Ni sawa sawa. Sasa ndio shida iliyopo. Fungua Mathayo 25. 25:14. Hii shida mtu wa Mungu usipoelewa vizuri. Usipoelewa vizuri.
Mathayo sura ya 25 mstari wa 14.
Twende.
Maana ni mfano wa watu
Maana ni mfano wa watu
atakaye kusafiri.
atakaye, yule ni mtu aliyekuwa anataka kusafiri. Twende.
Akataye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Aliwaita watumwa wake,
Akaweka kwao mali zake.
akaweka kwao mali zake.
Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2,
Twende. Akampa moja talanta 5, na moja talanta 2, na moja talanta 1.
na mmoja talanta 1.
Watu watatu.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri.
Angalia neno hili, tulia. Alitoa talanta kwa kila mmoja kadri ya nini?
Uwezo wake.
Kanisa, unasikia vizuri? Mungu aligawa talanta, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1. Biblia inaniambia kwa kila mmoja kutokana na sawa na uwezo wa kubeba. Ninarudi ninatamka neno moja. Talanta ni mbegu. Talanta hapa tunarudi sasa, talanta ni mbegu ambayo Mungu ameiacha ndani yako. Amina.
Amen.
Kama wewe ni mwalimu, Mungu anataka kuona mwalimu mwingine anazaliwa ndani yako. Anataka kuona karama ile inazaa wengine, unakomboa, unawatoa, unawafungua walioko mashimoni, halafu baadaye unawazaa. Wanapatikana wengine, jeshi kubwa kupitia wewe. Wewe unakuwa sababu ya taifa kupona. Talanta ndani yako umebeba talanta ngapi? Na talanta ambayo imewekwa ndani yako ndio shitaka lako litaenda sawa sawa na talanta uliyoibeba. Anasema alipoweka ilitokea nini?
Na mstari wa 5, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo,
Anasemaje? Aliyepokea talanta 5, Biblia inaniambia akaenda kuzifanyia biashara. Alipofanya biashara zikatokea talanta ngapi?
akachuma faida talanta nyingine 5.
Akachuma faida talanta nyingine 5.
Vile vile na yule mwenye 2,
Na vile vile yule mwenye 2 anaye akaenda akachuma nyingine 2 faida.
yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja
Lakini aliyepokea moja Alienda akaifukia chini ile moja,
Alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
akaificha ile talanta ya bwana wake.
Baada ya siku nyingi
Baada ya siku nyingi kupita, akarudi yule sasa bosi aliyekabidhi zile talanta kwa wale watumwa, akafanya hesabu mezani.
akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao.
Ndio kitu ninachokwambia kwamba iko saa inakuja ya kutolea hesabu mezani. Amina kanisa. Sio kwa sababu mimi nilikuwa mwinjilisti, hapana. Nimezaa nini mimi? Au nilikuwa nahubiri huku nilikuwa towashi? Au nilikuwa nasimama nahubiri injili wakati mimi wasikilizaji? Hakuna matunda katika mimi, hakuna matunda katika karama niliyobeba. Mimi nitakuwa ni towashi. Mwaka unaisha, miaka miwili mitatu, hakuna mtu aliyeokoka kwa ajili yangu. Yaani itakuwa ni sawa sawa na wenzetu. Nilicheka kweli, nilikuwa napita sehemu moja pale juzi kati, na hata leo asubuhi mke wangu nafikiri nikumbusha. Sasa pashakamilika. Nikamwambia wapi? Sema geuka angalia kule. Anaonyesha msikiti. Wanajenga kwa bidii pasipo na kuwepo ndani wa kufanya nini? Unaendelea watu wa Mungu. Yaani unaweka alafu ndani hamna watu, kuna watu wawili wenyewe ni kazi kuachia tu, kuzuia tu. Yaani wenyewe kuzuia. Sio, unaelewa watu wa Mungu? Inajengwa msikiti halafu watu ambao wakaa ndani wawili watatu. Yaani kionekana kama unajua geuka msikiti hapa. Sasa kile kitu Mungu haangalii jengo, Mungu anaangalia matunda ndani ya jengo. Haleluya. Kanisa, mshirika na mshirika ukizaa, kanisa litaongezeka, kanisa litakuwa kubwa, tutakuwa na sababu nyingi ya kumtukuza Mungu kwa sababu tunazaa. Amina. Lakini tukibaki tunatazamana sisi kama tulivyo, halafu hatuzai, tutakuwa sawasawa na matowashi ndani ya kanisa la Baba. Kama miaka inakwenda, miezi na kata, ashukuriwe Mungu, mimi Zanzibar toka niingie nina kikosi wanafunzi sio wa mchezo mchezo, wako moto, ambao wale wametolewa, walipokea kwenye huduma kipindi nipo kanisa fulani, kwenye huduma fulani. Leo wamefanyika baraka duniani mpaka Zambia, wamevuka mipaka ya Tanzania, wapo wanasakama. Yaani mtu anakwenda mtandaoni, yeye ukiangalia posti zake, status zake WhatsApp, ni injili tu, ni injili tu, yani hailali injili tu. Alafu Mungu anakutafuta, anafuata. Halafu anaongoza sala toba juu kwa juu. Juu kwa juu. Halafu anafanya kila atakayesogea anakuta mimi ni Mkristo, mimi ni Roman, mimi akisema sogea hapa. Mungu amenituma ulimwenguni mote. Akasema katika Marko 16:15, akasemaje? Ndio maana mimi nakanyaga mpaka kwenye nyumba ya Waislamu, nakanyaga. Na wamebanwa, hawakohoi, wamerudi mara mbili mara tatu. Mimi mgonjwa akirudi mara mbili mara tatu kwangu, ya tatu naenda kwake.
Marko 16 mstari wa 15.
Anasemaje?
Biblia inasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila
Aaminiye
aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
amekwisha hukumiwa. Enendeni ulimwenguni kote. Nilimwambia mwanafunzi mmoja, mimi huwa siangalii chaka liko gizani, liko Roma, liko Anglikana, mimi na peni alimradi Mungu amenipa na vua samaki huko huko. Na kwa njia hiyo tumeokoa wengi. Hata huyu ambaye alikuwa anaomba Biblia nikamwambia taratibu, msogeze, mtie kwenye line huyo. Huyo tunamtaka huyo. Siku mbili tu hapa, Jumapili moja tukija tumekuja naye. Ni ishara ambayo nimetambua Mungu angalii mimi kudumu kwenye wokovu na kuhubiri. Mungu anachoangalia ni matokeo, mtu wa Baba. Usibaki wewe tena mwingine yuko ndani ya nyumba na rafiki yake hajaokoka. Yaani hajaokoka, hajawahi kumwambia mpaka utafuta anaogopa. Hajawahi kumwambia habari za Yesu. Japo kupanda mbegu tu. Halafu ndugu zangu, hakuna mbegu nzuri ya kumpandia mtu. Wewe using'ang'ane naye, mwambie okoka. Yesu anakupenda. Usipepese. Okoka, Yesu anakupenda. Niokoke, ndio kuokoka maana yake nini? Jipange kidogo. Shuka, kimbia sasa kwa mtukanisha Yesu. Unamwambia Kuja nje, ni kutoka gizani kuja nuruni. Kuokoka ni kumwamini kutoka kwenye vifungo vya adui kuja kwenye furaha, kutoka kwenye mateso. Yaani unamhamisha na kumwamini Yesu na kumpokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Haleluya. Na mmoja ya wanafunzi ambao leo walioko Zanzibar ni wainjilisti hatari sana. Simama. Huyu amejitambulisha ni mara yake ya pili. Mara ya kwanza alikuja hapa, kama mnakumbuka, kuja na Jofrey. Huyu Samuel ni matunda ya huduma niliyopita kanisani. Tena ilikuwa ulienda kanisa gani? Mimi ulikutana nao kanisa gani? Kitope kanisa gani? Mwembe Majogoo alikutana na mimi kwenye ibada za siku tatu, alikutana pale. Pale pale alipokea. Tena alidai kama mara tatu anarudi. Nipo mimi kama hapa. Mimi sijapokea Roho Mtakatifu. Wewe hujapokea vipi? Anarudi tena mtumishi. Mimi bado mimi sijaona. Yaani amekuja tena, amekuja tena na tena mpaka mara tatu. Nikamwambia sikiliza. Nikamwambia neno moja, nikamwambia nini? Ulishaniona mimi nanena kwa lugha? Ulishaniona mimi? Umenielewa? Nilimjibu mimi, ndipo alipopata faraja akarudi akakaa. Nikasema kunena kwa lugha ni connection ya mtu mmoja na Mungu wake. Alivyo abudu vizuri ndio inakuja taa. Sio mara moja mimi nimetoka kule nakuja hapa ishara ya kwanza tunaona kuna kwamba Roho Mtakatifu. Maono. Kuna vitu vinavyotambulisha kwamba una Roho Mtakatifu. Amina mtu wa Mungu. Kuna vitu vitatambulisha kwamba unaye Roho Mtakatifu. Leo hii ashukuru Mungu, Samuel anaenda viral mpaka Zambia. Sasa hivi ana wanafunzi, na wanafunzi wangapi hapa? Ni wengi wa kutoka nje na ndani ya taifa. Na ni mwenye huyu. Inamaanisha mpaka kule Mwembe Majogoo alikaribishwa na dada mmoja wa TAG. Wewe uliwahi karibisha mtu mwingine kuja hapa uliwahi? Alikaribisha mdada wa TAG akamtii toka sokoni wanapouza machungwa. Akaja ibadani. Ukielewa haya hautoangalia wa kuongea naye nani. Utaelewa kabisa enendeni ulimwenguni. Haleluya. Leo amekuwa baraka kubwa sana. Ana wanafunzi wengi kweli kweli. Na online baadaye anakuja anashirikisha. Umeona wewe? Umeona wewe? Nikasema safi kweli kweli. Yaani vijana hapa tumesimama kweli kweli. Nikamwambia neno moja hapa, shetani atoboi. Sio kwenye maelezo, kwenye vitendo. Na ndio maana Mungu anasema enyi watoto wadogo, msinie katika maneno tu, msinie katika kuongea, katika neno, katika vitendo. Mungu angalia katika neno tu, anaangalia katika tendo. Katika tendo. Huyu ni mmoja ambao wapo, ni wengi. Naomba kae Samuel. Leo ni mwinjilisti mmoja ambaye anapambana vikali. Nakumbuka alienda Jumapili iliyopita, anarudi ananipa info, ameenda kanisa moja. Amepambana na mtu mkubwa, anaenda pale anamshikia, anaenda kuongea, ujasiri anaupata. Hii ndio Mungu aliyotuachia sisi. Amina. Sio kuja hapa tupige kelele tu, nenda, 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 hubiri, okoa, fungua, usiangalie wa kumwambia, usijizemu lisikusumbue. Huyu mzee, nenda. Nenda, sema. Mungu ametuma watu. Amina. Usiweke mipaka. Mimi huyu, mimi huyu. Ndio maana anasema, hebu anipeleke nani ambaye msomaji Biblia vizuri. Mimi ni wa Apolo. Na yeye na wewe usemaye mimi ni wa Apolo na mwingine ni wa Paulo. Eh? Je, nyinyi wote sio wanadamu? Hivi ndivyo vinavyopelekea hata kushindwa kuzaa. Mipaka. Mipaka. Ukitengeneza mipaka tu hauna matokeo. Ukitengeneza mipaka kwenye Injili, unataka uongee na wa TAG peke yake, wa EAGT akija uongee naye, akija wa Gospel mtwae kombola, ili mradi kakosea, mbadilishe, yule ni mwanadamu. Tena sote baba yetu ni huyu. Tumezaliwa kwa sura na mfano wa Mungu wote. Neno ambalo huwa nawaambia ndugu zangu, huwa nawaambia usije ukajivunia ukaambiwa duniani kuna dini bora kuliko dini nyingine. Duniani acha dhambi, fuata ya Mungu, kuwa mtakatifu. Na ndio maana kuna saa fulani mpaka mwingine unafika wakati unamwangalia, unamwonea mpaka huruma. Huyu kwa isaa hii, kwa moyo huu, yaani mpaka mwingine anakuja unamwona kabisa kwa moyo huu, huyu sidhani anamjua Mungu vizuri kweli. Yaani sina nililosema katika Waebrania 12, ndio kwanza kwa Apolo hapo. Nenda type. Tafuta Waebrania 12:14. Umepona hapo? Shuka utaisoma. Ebrania, hebu soma Ebrania 12:14. 15 hiyo, sogeza 15. 12:15. Ebrania.
Waebrania sura 12 mstari wa 15.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema mkiangalia sana mtu Neema ya Mungu.
Sasa anza 14 halafu uje nayo.
Mstari wa 18 Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
14 14. Tafuteni kwa bidii. Sikiliza kanisa la Baba. Sikiliza watu wa Mungu. Sikilizeni. Sikilizeni kama unasoma Biblia tulia kidogo. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
na huo utakatifu ambao hapana mtu
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Shuka chini.
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu,
Kiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu.
shina la uchungu lisije
Shina la uchungu lisije likachipuka ndani yake
na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
na kuwasumbua watu wengi. Tulia mtu wa Mungu. Nilichotaka ufahamu mtu wa Mungu, formula ni moja. Asubuhi nalipenda neno. Nilisema kuna sheria ya Bwana na nini? Sheria na nini? Na haki. Kuna sheria na haki. Si ndio mwalimu? Kuna sheria ya Mungu ipo, lakini kuna haki ipo. Sasa tunarudi ili uombe, wote tunaomba, ila kujibiwa maombi ndio mtihani ulipolala. Wote tunaomba, amina. Watu wanaomba kufanikiwa, wanaomba fedha, wanaomba mafanikio, wanaomba viwango vya rohoni vikue, lakini kujibiwa maombi au kupokea, tuna kitu kinaitwa tunakaa mezani kwanza tuangalie vigezo na masharti vya rohoni. Haleluya! Vigezo na masharti vya nini? Vya rohoni. Umeelewa mtu wa Mungu? Amina. Umeelewa mtu wa Mungu eh? Vigezo na masharti vya rohoni. Maombi yoyote unayojibiwa. Na ndio maana mtu mmoja hapa ananifurahisha sana. Mshirika mmoja aliwahi niambia kwamba mimi zamani nilipokuwa naona nanena kwa lugha alafu baadaye natenda dhambi, nikasema hii sio lugha hii. Nikamwambia Mungu hapana. Ondoa. Kumbe sasa nikasema kumbe wewe ulitambua kwamba inawezekana ni saa zingine Roho Mtakatifu anatakiwa anaambatana na utakatifu. Amina. Mambo ya rohoni yambatana. Kwa hiyo sasa tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sasa wewe unaingia kwenye maombi unaomba, alafu jirani yako huna amani naye, alafu umewaka na maombi yako ya siku tatu, alafu hata kuna watu wengine umeshawatenga kabisa, umeshawakataa. Ndio maana nafika wakati anasema neno likaibuka kwamba utasemaje unampenda Mungu wakati jirani wewe unaona kwa macho yako mpendi. Tunakuja ili vigezo vya kujibiwa maombi yako, cha kwanza kabisa lazima ukifahamu kuna vigezo na masharti vya rohoni vinakuja sasa kwenye vigezo. Amewaza nini? Maombi umeomba matano, lakini Mungu yuko mezani kwenye majibu pale sasa. Roho Mtakatifu ameshirikisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yanakuja sasa majibu, yamesharudi kutoka kwa Baba, yamepokelewa na Mungu Mwana, ameleta kwa Mungu Roho Mtakatifu. Inakuja sasa kukukabidhi wewe. Kukukabidhi ndio ulipo mtihani, kitabu kinafunguliwa. Amewaza nini? Jirani yake anampenda. Huyu sio mchoyo huyu. Huyu hana wivu huyu. Hamtakii mema. Na ndio maana nikarudi neno kwamba ombeeni, waombeeni adui zenu, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Yaani neno la Mungu lipo kwenye yani Biblia imelala kwenye neno tunaita upendo. Imetimizwa kama nakumbuka sema Torati limekamilishwa na neno nini? Upendo. Upendo wa ndugu na mtu na mtu, ndugu na ndugu, watu tulipo sote tupendane. Muombe sasa. Sasa nikarudi nikasema hivi nikisema mimi nimuombee adui yangu, yaani wewe hata kwanza mbaya muombee. Sasa ndipo mnapokuja vigezo kwamba nakuja, ndio maana kuja naombeje? Vinakuja vigezo. Upo kwa Mungu, vinakuja vigezo. Ana upendo na watu wote. Inakuja sasa kwenye faili la upendo. Wewe una upendo na wawili, alafu umewachukia watu, una usuda nao, yaani wewe huwaelewi. Majibu gani yatakuja? Majibu gani ambayo wewe utayapokea? Majibu gani? Huyu Mungu ajibu maombi wakati unaona kuna watu wapendi. Na ndio maana sasa kuna vitu ambavyo vibaya kweli kweli vimeinuka kama vya wivu za wivu. Ambazo vitu ambavyo vinamshangaa kweli kweli. Mungu aliyekupa wewe talanta yako na Mungu ametoa moja talanta mbili tatu nne za kwako na mwingine za kwake. Amina. Usione uzito. Usione tabu. Mtakie heri na baraka, muombe mtu aende. Na ndio maana saa zingine wapendwa, inafika wakati hatuombeni baraka. Na mtu anakuja kwenye ibada kuombea Mungu mabaya. Simama mstari na Mungu. Omba kwa bidii, acha dhambi na utakatifu. Ndio maana Mungu anasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Kumbe nikasema amani na watu wote ni shida. Ni hiyo kumbe ni kitu cha msingi. Usipokuwa na amani na watu wote, kuna watu ambao huna amani nao. Maombi acha. Na ndio maana karudi. Yaani hapo maombi acha. Yaani maana yake hata kutoa, unasema mfano unasema kwamba ukitoa utoapo sadaka ufanye nini? Utoapo sadaka ufanye nini? Kabla ya kutoa sadaka ufanye nini?
Patana na ndugu, upatane na nani wako?
Mshtaki.
Mshitaki wako. Usije hapa na sadaka yako wakati kuna watu upatane nao. Yaani kabisa. Mwingine unamwona kabisa kwamba Mungu tusaidia. Tunakosa maarifa, ndio maana tunaangamia. Patana na mshitaki kwanza, halafu ndio uje uende atafute kwa baba. Ndipo mtu wa Mungu. Pasipo hivyo inamaanisha kwamba tutakuwa tunasikia watu wanazaa. Na katika vitu ambavyo vinapelekea sana shamba liharibiwe, unaposikia shamba limeingiliwa na magugu, shamba limeingiliwa na magugu, mpanzi anapopanda shamba limeingiliwa na magugu, ni pale ambapo moyo wa mtu imefika wakati moyo wa mtu imefika wakati umeingiliwa na vitu vingi mpaka inapelekea wakati ile mbegu aliyopanda baba haizai, imesongwa songwa tu. Na kama ndugu yako amekosea na unampenda, mwite. Amina. Hizi tabia nyingine zile za chini chini za umbea umbea zile, watu wa baba katika kanisa la Mungu ndivyo vificho vya kwanza vikubwa. Kama mimi nakupenda wewe, nitakuita nikufuate nikwambie. Amina. Amina kanisa. Nitakuita kwa sababu nakupenda, nitakurudi kwamba mtu wa Mungu acha hivi. Hivi usifanye, Mungu hapendi, tunamkosa Mungu. Sikia hiki. Kwa sababu nikija naongea kitu, mtu mmoja anasema hivi, mchungaji anasema kuna watu wawili, kuna injili na kuna ile unasema naweza nikasimama hapa na maneno, yaani kuna neno na maneno. Kumbe naweza nikaja nikaliacha neno nimesimama na maneno yangu. Ndio kosa linapokuja pale. Na ndio maana nafika wakati kwamba unakuta hata kuzaa tunakuwa ni ngumu, hatuzai kwa sababu nyoyo zetu mara nyingi zimebeba mashina ya uchungu. Maana sisi kwa yule la Apollo, neno la Apollo ili uelewe vizuri mtu wa baba. Tunaenda kwa hilo, tunakaa na Waislamu, tunahubiria injili Waislamu, tunakaa kanyaga mpaka nyumbani kwao, nimekusimulia hizo habari, sio moja wengi. Mpaka wengine wanakuja, wanatoka Dongo, wanasafiri wanakuja. Sio wanafuata wamesikia kwamba eti kuna daktari labda Dokota, kwamba daktari labda wamesikia huyu jamaa ukienda unarudi umefunguliwa.
Amen.
Kinachotakiwa pale mtu amekanyaga kisha kanyaga kaingia tu pale.
Amen.
Akishaingia tu pale ndo inaanza sasa kumpika, kumtoa kwenye imani yake. Sasa wewe ushawahi fanya hivi vitu au ndo unachagua? Tukichagua tupotea. Twende kwa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korinto mstari wa sura ya kwanza mstari wa 10.
Ndio.
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
11. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumba wa Kreko, yes, ya kwamba iko fitina kwenu.
Ndio. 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 Ndio.
12. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa
Ndio.
kwenu kusema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Je, Kristo amegawanyika?
Je, sikiliza neno la kwanza. Mungu anatuuliza, anasema je, rudia mstari wa vizuri.
Anasemaje? Basi maana yangu ni hii,
Basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu husema
ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo.
mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo.
Je, Kristo amegawanyika?
Je, Kristo amegawanyika? Swali tunaulizwa kanisa la Baba.
Amen.
Twende.
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo?
Ndio, twende.
Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu, ila Krispo na Gayo.
Ndio. Ndio.
15. Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu.
Ndio. Ndio. Ndio.
16. Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana, na zaidi ya hao sijui kama nalibatiza mtu yeyote mwingine.
Aya, sasa umeshamaliza. Fungua Mathayo, malizia na Mathayo ya mwisho. Fungua Mathayo sura ya 5 mstari wa 46. Mtu wa Mungu, fungua Mathayo sura ya 45 mstari wa 46, sura ya 5 mstari wa 46.
Mathayo 46
Sura ya 5 mstari wa 46.
nasema kwamba maana mkiwapenda wanawapenda ninyi,
Tumalize. Anarudi sasa kule kwa Apolo na Paulo. Mimi ni wa Apolo, yaani moja mimi nasema mimi ni wa Paulo, wewe wa Paulo mimi sikujui. Mimi ni wa Kefa, wewe wa Paulo sikujui. Mimi ni wa Kristo, wewe sikujui. Wewe usema wewe mtu wa Mahonda unaabudu, useme hivi wewe ni wa Mahonda. Maana yake ukisema mimi ni wa Mahonda, mimi ni Mkristo wa Mahonda. Walioko Je, mkiwapenda wanaowapenda ninyi, je, mwapata thawabu gani kwa kuwapenda tu wanaowapenda?
Hata watoza ushuru,
Hata watoza ushuru.
je, nao hawafanyi yayo hayo?
Watoza ushuru wanawapenda wanaowapenda. Lakini Mungu anatuuliza sisi, kama watoza ushuru wanafanya wanapenda wanaowapenda, maana yake kwanza tutafanana na watoza ushuru. Twende.
Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu,
Mkiwaamkia ndugu zenu tu,
mnatenda tendo gani la ziada?
mnatenda tendo gani la ziada la kuwazidi wale?
Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo?
Hata wa mataifa, je, hawawapendi wanaopenda? Samuel kama kitu ambacho mimi nataka tufahamu kanisa la Baba, ya kwamba thawabu kutoka kwa Baba ipo kwenye kinyume na yani kupenda vitu ambavyo visivyopendeka. Yaani vitu vimekataliwa wewe unakipenda. Mtu anakuombea mabaya unamwombea mema. Mtu hakutaki wewe unamtaka. Mtu amechukua chako wewe unamrudishia. Amekupiga unamgeuza na kwenda bila kupiga. Hiyo ndio tunaita nini? Haki. Hata sipatani naye. Na mnasema mimi na miaka 3 sisalimiani naye. Miaka 3 hasalimiani na mtu. Miaka 2 miezi 6 hasalimiani na mtu. Tunapita tupite. Hatari kweli kweli. Hatari kwenye wokovu, hatari kiroho. Kwa Mungu, elewa neno hili, kuzaa na kulea. Utasoma Luka 54 mstari wa 3 leo tutaanza mstari wa 4. Luka 54 mstari wa 4 utasoma pale, utafuatilia kwa wakati wako, ifuatilie vizuri huko, utaielewa vizuri. Mungu anakupenda, simama. Shitaka halipo kwenye kuhubiri kama mimi ninavyohubiri, mimi sitamjibu Mungu hivi. Mezani tutakaa kwa matunda. Amina kanisa la Baba, tutakaa kwa matunda. Mungu ataniuliza, mwanangu ulifanya nini? James ulifanya nini? Ndivyo kitu ambacho shitaka lilipokaa. Ndio shitaka lilipokaa, lilipolala. Lilipolala. Lakini pia utaona, utaisoma Mathayo 21:19. Andika, andika, andika. Mathayo 21 mstari wa 19. Kwa habari ya Yesu kulaani mtini usiozaa, ya kwamba huyo na sawa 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 ya kile Mungu ameweka ndani yako. Utajivunia. Kimbia haraka haraka kwa vyombo ili tuweze kusema na Mungu pamoja, kushukuru Mungu. Alafu